Meneja uhalishaji wa teknolojia katika kiwanda cha Itracom, na hapa mbele yako ni vipando ambavyo vimetumia mbolea za Fomi, ambao kiwanda chetu cha Itracom kiko Dodoma kinatengeneza mbolea za Fomi. Mpaka sasa hivi tuna mbolea za aina tatu ambao ziko sokoni kwa mbolea za Fomi, ambazo ya kwanza kabisa tuna mbolea ya kupandia inaitwa Fomi Otesha, ambayo yenyewe ina kiwango kikubwa cha mbolea aina ya phosphorus, lakini pia tuna mbolea kukuzia ambayo ni nitrogen kwa wingi ambayo tunaita Fomi Kuzia. Lakini pia mwanzoni kabisa tuna mbolea ambayo inaitwa Nenepesha kwa ajili ya kukuzia, kunenepesha mazao ya matunda na mengineo. Na mheshimiwa, tunapozungumzia mbolea za Fomi ni mbolea ambazo zimeboreshwa, lakini kuna kiwango kikubwa cha mbolea za asili ambayo tunatumia samadi ya mbolea nyingine za asili ambazo zinawezesha mkulima kwanza kupata mazao bora kama unavyoona shambani kwamba anapata mazao ya kutosha, lakini pia tunamhakikishia mkulima kwamba udongo wake ambao anatumia mbolea za Fomi, uwepo wa mbolea za asili za kutosha unamwezesha kuboresha afya ya udongo wake, na yale malalamiko ya wakulima wetu wa mikoa mingine kwamba hatutumii mbolea za kisasa kwa sababu kuna haribu udongo wetu, hiyo inaelekea kufutwa moja kwa moja na mbolea za Fomi. Tunamwambia kabisa unapotumia mbolea za Fomi unaboresha afya ya udongo wako, lakini wakati huo huo tunakuhakikishia kwamba unapata mazao ya kutosha na kuboresha kipato chako cha mazao kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana mheshimiwa, na haya ndio mazao yetu kama unavyoona, tuna ngano hapa ambayo imetumia mbolea za Fomi. Hapa tumepandia Fomi Otesha, tukakuzia na Fomi Kuzia, tukazalisha Fomi Kuzia. Lakini pia tuna maharage yako kule pembeni ambayo yametumia Fomi Otesha peke yake, tukatumia pia alizeti pale tumepandia kwa Fomi Otesha, lakini tukakuzia na Fomi Kuzia. Karibu sana mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Zakia Rashidi. Mimi nafanya kazi hapa TARI, idara ya mahindi, niko store. Umenielewa eh? Mimi katika kuotesha mashamba yangu mwaka huu nilikuwa na heka mbili tatu hivi. Heka moja nikaweka urea, heka moja nikaweka urea, heka mbili nikaweka hii mbolea wanaita Fomi Otesha, lakini ilinitia kigugumizi kwa sababu sijai kuitumia, umeona. Lakini katika kuitumia ilinipa taharuki sana. Matokeo yake heka moja iliyoweka urea haikufanya vizuri, lakini mpaka sasa hivi mahindi hayo yanaelekea kukauka. Niliyoweka hii Fomi Kuzia ina green, yani kijani kizuri sana, alafu mahindi yako vizuri sana. Kwa hiyo nikawa nawatafuta kwa udi na uvumba muda mrefu. Leo nilivyokuja hapa nikaona hizi hapa, nikasema hebu ngoja, hii si ile niliyootesha ikafanya vizuri hapa. Kwa hiyo ndio nimekuja ili kuwapa shukurani, japo ililetwa kama ya idara ya kituo na mimi nikapatia hapo hapo. Kwa hiyo kama ni nyie, mimi nakupeni hongereni sana, taendelea kutumia hii mbolea.
Kwa majina naitwa Amos Project, ni meneja masoko wa kampuni ya mbolea Itracom. Sisi ambao ni wazalishaji wa mbolea za Fomi. Mbolea za Fomi zenyewe ni teknolojia ambayo ni mchanganyiko wa mbolea za viwandani pamoja na mbolea za madini ya kiasili kama vile chokaa kilimo pamoja na samadi. Sasa mambo mawili nitaenda kuyazungumzia. Mwenzangu ameshazungumzia kuhusu ubora wa mbolea mtafiti, lakini mimi naenda kuzungumzia mtandao wetu wa masoko pamoja na bei za mbolea zetu. La kwanza ni kwamba sisi katika mtandao wetu wa masoko tunazo ofisi za kimikoa zipatazo nne. Ukijumlisha na ofisi kuu ambayo ni kiwandani pale Dodoma zinakuwa ofisi tano. Tuna ofisi Kasulu, tuna ofisi Songea, tuna ofisi Mbeya, tuna ofisi Njombe, lakini pia tuna ofisi Singida. Lakini la pili, tunao wasambazaji wetu wakuu ama madistributor ukipenda. Hawa wasambazaji wetu wakuu tumehakikisha kwamba karibia kila mkoa kama sio kanda, basi kuna msambazaji wetu mkuu ambaye yeye naye chini yake kuna mawakala wadogo wadogo ambao anawahudumia. Itategemea kwamba na mtandao wake, lakini mathalan nitakupa kwamba kwa hapa Arusha Tunaye msambazaji wetu mkuu ambaye anaitwa Zawadi International. Yeye anao mtandao wake ambao chini yake kuna mawakala wadogo wadogo zaidi ya 30 ambao ni mkoa mzima wa Arusha. Lakini kama hiyo haitoshi, tunahakikisha kwamba maeneo yale ambayo hawa watu wanafanya kazi ni kuendelea pia kuwafuatilia kuhakikisha kwamba je, wanauza bei ambayo ni sahihi imepangwa na serikali. Nakuja kwenye sawa hoja ya pili ya bei kwamba mbolea yetu iko kwenye mfumo wa ruzuku wa kiserikali. Kwa hiyo serikali inachangia kiasi fulani cha pesa ili kuhakikisha kwamba mkulima anafaidika na ile ruzuku ya serikali iliyowekwa. Kwa hiyo kwa mfano ukija mkoa wa Arusha, nitatolea mfano mbolea ya kupandia ya Fomi Otesha ambayo yenyewe mkulima anatakiwa atoe shilingi 65,000 alafu serikali inamchangia shilingi 35,000. Sasa kwa upande wa bei unaweza ukaona kwamba hakuna mbolea yenye viambata kama vya kwetu ilivyo, lakini ambayo itauzwa bei kama ya kwetu ilivyo, lakini pia ambayo utaipata kwenye mtandao ambao tumeutengeneza kuhakikisha kwamba mtandao wa usambazaji inamfikia mkulima kama ilivyopangwa. Kwa hiyo ukiachana na ubora wetu, lakini pia bei, lakini pia tumehakikisha kwamba mtandao wetu wa usambazaji umekuwa ni imara na kuhakikisha kwamba hii mbolea inafika kwa mkulima bila mkulima kuhangaika na anaweza kuitumia na kuona matokeo yake. Asante.